Mundu wa moko wa Kindiki. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nimesema mimi wanitukana ile wananitukana, niitwe mtu yako ya mkono,
Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Kimani Ichung'wah, the majority leader of the National Parliament, anaona kivumbi upande wa mountain. Unaona guys, nimekuambia kwamba William Ruto anajaribu kuweka Kimani Ichung'wah in test. Anajaribu kumpimia mahewa. Anajaribu kumpimia. Na anampimia kutumia his region, mountain region. Bado anataka kutambua iwapo Kimani Ichung'wah ataendelea kuwin support ya watu wa Mount Kenya. Unaona watu wangu, na nilikwambia guys, mark my words kwamba William Ruto, his target is to make sure viongozi wa Mount Kenya atakuwa anawazima in the next coming 50 years. Kumaanisha from 2027 hautakuja kuona William Ruto akiwa na viongozi wa Mount Kenya kule majuu. Hautaona, atakuwa amewakika utu wote. Na hiyo ndio intention ya William Ruto. So William Ruto saizi amefocus kuwekanisha Kimani Ichung'wah upande wa mountain, ku make sure wanatumia resources. Anampatia Kimani Ichung'wah a lot of money ili kutumia kuona iwapo ata win support ya watu wa Mount Kenya ama vipi. But ukweli wa mambo ni kwamba hiyo mountain ishaenda, hizo regions zimesha, hiyo region ishaenda, hizo counties za Mount Kenya zimeshaenda zote. Unaona watu wangu, tuko tu na hii county ya Professor Kithure Kindiki. Na ndo bado, na ndo watu wameanza kuclash, na ndo watu wameanza kufanya nini? Kuanza kutoka polepole. Because uliona Ruku akiclash na Deputy President Professor Kithure Kindiki. So kuna uwezekano ya watu wachache kufuatana na Ruku. Because Ruku pia ameanza kupigana na Professor Kithure Kindiki, na nikakwambia kwamba kuna uwezekano ya kwamba William Ruto wants now to use Ruku. Unaona watu wangu, to use Ruku to fight Deputy President Professor Kithure Kindiki. Unaona watu wangu, bado hatutaki kuangalia hiyo, hiyo tuliangalia juzi. Tunataka kuangalia jinsi ambavyo Kimani Ichung'wah anapokea kivumbi upande wa Mount Kenya. Unaona watu wangu, na hii yote ni baada ya Kimani Ichung'wah himself kuendelea kuattack Rigathi Gachagua na kuendelea kuattack hii side nyingine. Unaona watu wangu, na ndio maana inamletea ma problems. Uliona juzi wakati ambapo alikuwa upande wa Kirinyaga aliattack Rigathi Gachagua, na kwa sababu ya hiyo statement nao watu wa Mbeere North today wana attack huyu Kimani Ichung'wah. Unaona watu wangu, and I want you to listen kabla uendelee and show me like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel. Na nasema thanks kwa hiyo like yako watu wangu, nyinyi ni watu wa nguvu, nyinyi ni watu wa nguvu zaidi, asanteni sana. Kwa hivyo guys, without wasting time, sikiza speech ya Kimani Ichung'wah akiwa Kirinyaga. Kisha I want you to listen to speech ya Kimani Ichung'wah today in Mbeere North constituency. Sikiza.
si ndio? So tutakuwa na soko Kagumo mpya, Mukinduri ingine mpya, na hapa Kerugoya town ingine mpya. Hiyo masoko vile mmesikia naibu wa rais akituambia, hiyo masoko ni ile president alituambia ya kuwa wale wachuuzi wadogo wadogo, wale mama mboga ambao wanachomeka na jua kama hii, wakati wa mvua wananyeshewa, atawatengenezea mahali mzuri ya kufanyia biashara, watoke bottom up, ile tunaita mwariro. Githĩ mũguo mĩmĩtaga gũkũ thoko ya mwarĩro? Nĩ mũrĩ mĩarĩro gũkũ? Mama mboga maume hawkers, maume gũcinwo nĩ riũa, kurĩrwo nĩ mbura, kũgũrũkĩrwo nĩ rũkũngũ, maume mwarĩro-inĩ haha bottom, mathiĩ up, makĩrwo thoko ya ngoroba, na nĩcio cigwakwo. Thoko icio nacio ciakwo rĩ, ciakwo thoko icio, tũtikwenda gũtuĩke atĩ andũ mauma Kiambu gwitũ kana mauma Nairobi moke maige nduka stall thoko-inĩ icio. Thoko icio stall ciakwo cigwo nĩ anake aya a gũkũ, cigwo nĩ atumia aya a gũkũ, nĩ tiguo? Na nĩkĩo ithuĩ tũkire tũmwĩharĩrĩrie kana mwanjie kwĩharĩria twa support group cia atumia ũmũthĩ. Mũtumia ũrarĩ mwarĩro-inĩ na stoko ya 2,000 one 5,000 ongerere stoko, kana tiguo? Ongerera stoko, thoko ciakwo, nĩ mũranyita? Thoko ciakwo citikanatuĩke ikũgaĩrwo itonga, Atumia a mĩarĩro nĩo megũthiĩ thoko irĩkũ? Tũke tũbange na gĩtarĩ wa bange ya boda boda, onayo niĩ no ngoka na ngarĩhĩra airtime na ndĩmahe mbia, kana tiguo? Nao yuthi aitũ aya anake aitũ tũke tũcange mbeca ciao, ũrĩa wendagia indo ciake mchuzi mdogo mdogo na gatuthi gake, ongerere stock ĩrĩa endagia na gatuthi, akorwo nĩ soda akuaga na gatuthi, nĩ tiguo? Agĩe gatuktuk na agĩe na gastoro thoko-inĩ ĩyo. Sio ndio mambo tuliambiana? Hayo mengine naibu wa rais amewatajia. Nyinyi hapa Kirinyaga mnajua kahawa sasa bei imekuwa bora na inaendelea kuwa bora zaidi, si ndio? Maziwa KCC inanunua 50 shillings a liter, ile ilikuwa inanunuliwa 22 na 30 shillings 2 years ago. Kweli si kweli? Stima tunaunganisha. Ndio maana tumewaambia vile naibu wa rais amesema, sisi hatujakuja siasa, na najua kuna wengi wanatarajia ati tukija Kerugoya, tukienda Nyeri, tukienda Kiambu, tukienda Kericho vile tulikuwa jana, tunaenda kupiga siasa. Sisi tunaendesha mpango wa kazi wa bottom up economic transformation agenda ile tulipromise watu. Wale wanataka tushindane kwa siasa wangoje sisi tufanye kazi yetu, si ndio? Wakati wa siasa ukifika kushindana, tutashindana kwa kazi ambayo tumefaa. Kana tiguo andũ aitũ? Ile wale ambao mnaona wakieneza siasa ya ukabila, ya kugawanya watu, siasa ya chuki, ukimuuliza mpango yako ni gani, anakuambia Kindiki ni profesa lakini sio mrefu, ni mfupi. Sasa urefu na ufupi inasaidia wewe na nini? Ukimuuliza ajenda yako ya pili ni gani, anakuambia Ruto anaitwa sijui Zakayo, anaitwa Zakayo, sijui Kasongo. Sasa matusi kwa William Ruto itabadilisha maisha yako? Lakini tukifanya bottom up inabadilisha maisha yako. Tuendelee na mpango yetu ama tuingie kwa siasa ya matusi? Tuendelee na yetu. Mwauga Kindiki acoke rĩngĩ na kaĩ mũtirĩ tha na mwana mũteciarĩire. Auga atĩ next week e Kirinyaga, mwamwĩra oke, ona wiki ĩyo ĩngĩenda oke, na William Ruto oke ĩyo ĩngĩ, na niĩ ndĩmaumagaragie. Ona ndetwo mũka wa Ruto, ona ndetwo mũndũ wa moko wa Kindiki. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nimesema mimi wanitukana ile wananitukana, niitwe mtu yako ya mkono. Mimi ni mtu yako ya mkono ili tuinue maisha ya hao watu. Kana tiguo andũ aitũ? Rĩu tondũ ndakĩmũhe mũhahĩ rĩ, ndĩhĩre airtime. Ndũkĩrehe ona ndinagĩũka o ũguo.